Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Uchungu ulinianzia nipo nyumbani, damu ikawa inatoka, damu ikawa damu. Nilikuwa na mama mkwe jirani, wakampigia simu dereva, akafika, akanibeba, akanipeleka sasa hospitali. Yaani sasa mwendo ulikuwa ni mwendo ile walikuwa wananiwahisha, sababu nilikuwa na hali mbaya sana. Yaani najua hata kama nusu saa tu tukafika Runguya. Kuja kupimwa nikaambiwa damu imezidi. Hafu na mtoto ni mkubwa. Nikahudumiwa vizuri tu na sasa nipo hapa duniani. Naishukuru hii huduma ya mama imenisaidia. Nikapata huyu mtoto Revocatus Kamuli. Kama isingekuwa huduma hiyo, labda ningepoteza maisha au mtoto.
Kwa huduma ya usafiri wa dharura kwa mama na mtoto, tafadhali piga simu nambari 115 bure. M-Mama, okoa maisha. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya.
Nichukue fursa hii kushukuru sana kupewa nafasi hii ya kufunga haya mafunzo. Nawashukuru sana Pathfinder, naishukuru serikali pia kwa kutuwekalisha hapa leo. Tumejifunza kitu. Kwa wale waandishi wa habari wenzangu, na hisi tumepata kitu ambacho tulikuwa tukifahamu, lakini pia naomba nitoe wito. Haya mafunzo tumepewa ili tukayafanyie kazi kwenye vituo vyetu vya kazi, na ili tuyafanyie kazi yani tuyatendee haki, tunatakiwa tujifunze zaidi kwenye zile nani tulizopewa, tujifunze zaidi, yani tujisomee zaidi, tuulize zaidi. Wataalamu tunao, najua kwa mara tumeunda ile group ambalo watu wote tumo mle. Ukikwama sehemu unaweza ukatuuliza, lakini kwa mikoa mingine naamini hali itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo tukikwama tusisite kuwauliza wanaohusika ili tuweze kupata ufafanuzi mzuri na tusiupotoshe umma. Na tukifanya vizuri tutasaidia kama tulivyo, tunaweza tukasaidia kuokoa maisha kwa kutoa taarifa sahihi kwa wananchi wetu, ili wananchi wetu waweze kuchukua hatua pale hasa kunapokuwa na mgonjwa na kunapokuwa na tatizo la kiafya kwa watoto na wajawazito. Asanteni sana.
Kipindi cha ujauzito ni kipindi kinachobeba matarajio yanayojenga furaha na matumaini kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini familia hujaa wasiwasi na hofu zinapojitokeza dalili za hatari kwa mjamzito kama vile kutokwa na damu, maumivu makali ya tumbo, kuvimba mikono au uso, mtoto aliye tumboni kucheza kidogo au kutokucheza kabisa. Ujauzito unaweza kuharibika kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo matumizi holela ya dawa bila kufuata ushauri wa mtaalamu wa afya, kazi ngumu, magonjwa via vya uzazi mfano kaswende na uambukizi mfano malaria. Mara uonapo mojawapo ya dalili za hatari wakati wa ujauzito, wahi kituo cha huduma za afya haraka kwa uchunguzi na matibabu ili kuzuia madhara zaidi na kuokoa maisha ya mama na mtoto aliye tumboni.
Kwa huduma ya usafiri wa dharura kwa mama na mtoto, tafadhali piga simu nambari 115 bure. M-Mama, okoa maisha. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.